Ndiyo ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Yesu, Mathayo 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Akapanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya maandishi wakasema nafsini mwao, yani ndani kwa ndani, huyu anakufuru. Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana ni rahisi, maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Ndio ujue mwanadamu ni wa ajabu sana. Badala ya kushangilia mwenye kupooza amesimama, bado wananung'unika. Usifikiri watu wanakupenda kama unavyowaza. Watu hawakupendi, ni vile kwamba hayajakupata. Yatakapokupata, yatakapokupata, yaliyompata huyu ni sawa sana kipindi cha Lazaro. Amefufuka, badala ya watu kushangilia kwamba amefufuka, tulikuwa tunaomboleza tunalia hii hii hii. Kumbe Lazaro kufufuka kwake, Yesu amekata kula pilau za watu. Kuna watu ambao wanashangilia matatizo ya watu. Hapa tumeona hapa mwenye kupooza, watu wamembeba mzigo kwa watu. Yesu ametenda muujiza, amesimama. Badala ya watu kushangilia, wameweka kinyongo ndani kwamba anakufuru. Ndio pia tunasema kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu mwanadamu hana uwezo wa kufuta dhambi ya mtu. Mwanadamu tunasameheana sisi wenyewe kwa wenyewe tupate kupona, kwa sababu mhukumu wetu ni mmoja. Wakasema huyu anakufuru, kwa sababu Mungu tu ndio mwenye uwezo wa kufuta dhambi za watu. Yesu akasema nina mamlaka mbinguni na duniani, mpate kujua. Usifikiri watu. Ndio maana usiseme sana mambo yako, matatizo yako. Kila nyumba ina matatizo, kila nafsi ina matatizo. Mweleze Yesu, atakusaidia. Mweleze Yesu, atakusaidia. Wanadamu wengine unapoeleza shida yako ndio basi wamepata gazeti, hawana ya kusema, hawana ya kuombea. Share na mtu ambaye mko very close, lakini hakuna aliye close kama Yesu. Yesu ndio rafiki wa karibu mno. Wanakudanganya, wanaosema kwamba wanakupenda. Angalia hapa sasa, huyu mtu amepata kusimama, watu wananung'unika badala ya kushangilia. Kuna kitabu cha Tai anatumiaga kanuni 12 za wana wa Israeli. Moja ya kanuni yake huyu tai ni kwamba huwa anaweka mayai ambapo hakuna adui anaweza akafika. Tai, maana yake hii moja ya principle yake, anaweka mayai yake au kiota mahali ambapo hakuna adui, hakuna nyoka anaweza kufika pale. Maana yake ni nini? Usishare kila kitu na mtu yeyote. Mawazo yako simwambie kila mtu. Wazo ni mali. Usitawanye hekima, usitawanye ufunuo ambao Mungu amekupa kwa ajili ya kuinua nafsi yako. Kama umeupata kwa Bwana, basi utumie kwanza, usisemeseme. Ndio maana tai anaishi muda mrefu, huwa hau bothered na sauti za ndege wengine. Tulia. Mwanadamu sio kumwamini sana, mwamini kidogo tu ili ufanye biashara. Wa kumwamini 100% ni Mungu mkuu. Usifikiri Watashangilia utakapobarikiwa, Mungu atakapokuinua, Mungu atakapopanua mawanda yako. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Jipendekeze kwa Yesu. Watu wengi sana wajipendekeza kwa kubwa, wanamsahau huyu mfalme wa wafalme, Yesu aliye mwamba wa miamba. Umechelewa sana, umechelewa sana. Wewe unafikiri utakumbukwa kuliko maelezo, utasauliwa kuliko maelezo. Na heri kama utamfanya Yesu rafiki yako. Wanadamu ni wajabu sana. Yesu akasema kwamba ngoja niwaambie mnachowaza ndani yenu. Mnawaza uovu. Mwanadamu ndani ni waajabu sana. Mwamini Yesu. Yesu ndio rafiki wa kweli, hakimbii shida, hakimbii matatizo. Wachungaji unaweza ukaona shida ukakimbia, mapadri, mashehe tunaweza tukakimbia, lakini Yesu hakukimbii. Ni rafiki wa karibu, ni rafiki wa kweli, ni rafiki mwaminifu asiyeogopa chochote. Na akamwambia sasa, ngoja nionyeshe sasa, chukua godoro, ondoka. Na ilikuwa siku ya Sabato, ili waseme vizuri. Ndio maana Yesu alivunja hata wakati wa Sabato, alifanya kazi kwamba yeye ndio Bwana wa Sabato. Maana na akawaambia, kumbukeni, mtu akuwekwa kwa ajili ya Sabato, Sabato ilikuwa kwa ajili ya watu. Kupumzika, Mungu aliplani kwa ajili ya mtu. Mwamini Yesu leo. Usifikiri hao mashabiki yako watashangilia vile vile utakapoinuliwa. Ni uongo. Angalia hapa, badala ya kushangilia wananung'unika. Kwa nini aliyepoza amesimama? Kwa nini ameponya siku ya Sabato? Kwa nini amesema kwamba nimekusamehe dhambi? Hawaoni mateso ya miaka yote. Adui yako hajui mateso ya miaka yote, kwake ni furaha, lakini kwa Mungu ni huzuni. Mungu anataka ucheke, anakupa kicheko, anasema nitakupa kicheko, nitakustarehesha mwanangu. Hata unayenitazama umezunguka sana, na usifikiri kwamba hao marafiki zako ulionao waliokuzunguka wanakupenda. Ngoja ya kupata yaliyompata kama aliyompata, hapo ndo utajua. Ndio maana kuna kitabu nimeandika, faida 100 za majaribu. Moja, Mungu anataka kukuonyesha kwamba unaodhani ni maadui zako ndio wale marafiki zako wa karibu, ndio wale maadui zako bara. Faida lina jaribu, jaribu lina faida kubwa. Funga macho yako pale ulipo, sema: Bwana Yesu, nimewaamini wengi, nimekuacha wewe, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na bila kujua. Katika jina la Yesu Kristo naja kwako kwa utukufu wa jina lako, naomba na kushukuru, amen. Ngoja ukiwa hapo hapo, mimi naenda kukuombea. Shika mahali panapokuuma, nina ushahidi wa kutosha. Yesu anaponya. Kwa jina la Yesu Kristo upone magonjwa yako. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu akutamalaki kuanzia utosi mpaka wayo. Bwana kague viungo vyako vyote na kuvipa uhai na uzima. Mungu apitie mishipa, mifupa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Omba na kushukuru. Amen. Amen.